Hata kabla ya kuonja utamu wa ushindi na kijoto cha kesi kuhusu uchaguzi wa Hassan Joho kama gavana wa Mombasa, matatizo yanaonekana kumwandama Joho, wakati huu ikibainika kuwa hakutimiza mahitaji ya kuwa na shahada ya digrii ili kuweza kuwa gavana. Kulingana na stakabadhi kutoka taasisi mbalimbali, stakabadhi alizowasilisha Joho kwenye tume ya uchaguzi ili kukabidhiwa cheti hiki cha kuteuliwa kuwania ugavana ni ghushi. Awali, tetesi kuhusu kufuzu kwake zilihusu tu iwapo shahada ya chuo kikuu cha Kampala inaweza kukubalika na tume ya masomo ya juu humu nchini kubaini kuwa chuo hicho kina hadhi ya kuaminika. Stakabadhi alizowasilisha Joho kuonyesha kuwa alisomea masomo ya usimamizi wa biashara katika chuo kikuu cha Kampala ni barua hii kutoka kwa mkuu wa idara ya masomo hayo Amal Kinene Nsereko, akisema kuwa Joho angepata shahada yake mwezi Februari mwaka huu, mwezi mmoja kabla ya uchaguzi, na hivyo aruhusiwe. Hata hivyo, mlalamishi Janet Mbete aliandikia barua tume ya elimu ya juu ya Kampala kudai kuwa shahada ya Joho ilikuwa ghushi na uchunguzi dhidi yake ukafunguliwa katika kitengo cha upelelezi tarehe 22 mwezi Mei mwaka huu. Kwa mujibu wa upelelezi huo, Joho alitumia stakabadhi za mwanafunzi mwingine kwa jina Hassan Ali na kushirikiana na wasimamizi wa chuo cha Kampala kuongeza herufi J kwenye stakabadhi hizo. Tarehe 28 mwezi Juni, barua nyingine kutoka kwa idara ya upelelezi ilionyesha kuwa Joho alipokea kwa njia ya udanganyifu shahada ya digrii kutoka kwenye chuo cha Kampala. Aidha, barua hiyo inasema kuwa Joho hakuhudhuria darasa lolote, hakufanya mtihani wowote na wala hakupita mitihani yoyote inayohusiana na masomo anayodai kufuzu, na hivyo kupendekeza kwa tume ya elimu ya juu kutoa cheti cha digrii alichopata kwa njia ya udanganyifu. Barua ya tarehe 1 mwezi huu kutoka kwa Wizara ya Elimu ya Uganda inasema kuwa juhudi zake kupata taarifa kutoka kwa chuo cha Kampala hazijafua dafu, na tume ya elimu ya juu inasema haina chochote cha kuonyesha kuwa Joho alipata digrii yoyote kutoka chuo hicho. Hadi sasa hatujafaulu kupata kauli ya Joho, tukiarifiwa na wasaidizi wake kuwa yuko mkutanoni. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.